Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Waziri wa Nishati January Makamba amesema Tanzania inahitaji dola 150 milioni za Kimarekani sawa na shilingi bilioni 345 za Kitanzania kwa mwaka kujenga uwezo wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Makamba amesema fedha hizo zinatakiwa kutumika kujenga uwezo katika sekta ya kilimo, afya, miundombinu, nishati na maji, hivyo kuziomba nchi zinazoendelea na wabia wa maendeleo kufadhili mchakato huo. Waziri ameyasema hayo leo Jumatatu Septemba 5 mwaka 2022 katika mkutano wa viongozi wa dunia unaojadili programu ya Afrika ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi unaofanyika Rotterdam nchini Uholanzi. Makamba amesema kuwa ana furaha kwa kuwa kituo cha kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi duniani GCA na Benki ya Maendeleo Afrika AFDB zimeungana kuendeleza programu ya kuharakisha Afrika inakabiliana na majanga ya AAAP ya mabadiliko ya tabianchi ukiwamo uviko 19, ukame, ukosefu wa ajira na mafuriko, amesema Makamba. Katika mkutano huo ulioongozwa Rais wa Senegal Macky Sall na mwenyekiti wa GCA ambaye ni katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa UN Ban Ki-moon, Waziri Makamba alimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan. Lengo kuu la mkutano huo ni kuwashawishi washirika wa maendeleo, taasisi za fedha na sekta binafsi kuchangia dola bilioni 25 zinazohitajika mpaka mwaka 2025 kufanikisha kutekeleza programu hiyo. Mbali na hilo, Makamba amesema Tanzania inahitaji dola bilioni 14 kugharimia utekelezaji wa mpango wa taifa kupunguza athari za mabadiliko ya tabianchi, kiasi kinachotarajiwa kupanda hadi dola 30 bilioni kwa mwaka 2030. Mkutano huo umefanyika kabla ya mkutano wa 27 nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabianchi utakaofanyika Misri hapo Novemba. Deus Liganga, Mlimba TV, habari.